Vijana wangu naambia nyie endeleeni, mimi napumzika.
Kwa hivyo Mzee Ngala, ungekuwa na uwezo wa kuweza kurudi katika umri wa ujana, ni jambo gani ambalo ungelifanya tofauti na vile ambavyo ulilifanya?
Ah, ni swali gumu hilo, lakini kama hivi sasa ningerudi kwenye nini, nafikiri kuna bahati niliipata mimi, lakini mimi mwenyewe ni shauri ya ujana nikaidrop. Mimi wakati sijaoa, ilikuwa bado kidogo tu, bado kama miezi fulani nioe. Kuna rafiki yangu alikuwa yeye ni mtu mkubwa kidogo, afanya kazi, yuko katika kampuni kubwa kubwa, akaniambia mimi nitaka kufanya mpango uende ng'ambo ukasomee music. Nikamwambia nitafurahi sana. Basi kweli alifanya kweli, hata akaniletea makaratasi ya kutoka huko, hii school moja tu Berklee School America huko, Berklee School
Naam, Berklee School of Music.
Akaniletea makatalog na nini, vitu vingi akaniletea, nikawa nimekubaliwa niende. Lakini sasa nilipo muda si muda na mimi nikafanya harusi nikaoa. Nilipooa yule rafiki yangu akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia ah, bwana, naona sitaweza. Mimi nimeoa juzi, alafu sasa niende huko tena ni nini? Maanake kusema kweli ni kama mwezi tu, yani nimeoa alafu kule natakiwa sijui tarehe ngapi ni ripoti kule. Nikamwambia waambie wanisamehe, kwa hivyo sikuenda. Na hivi sasa ndio na kulingana na swali lako ndio nasema labda ningerudi, kama nikirudi ujanani ningefanya nini? Ningefanya bidii nikaenda skuli ya music nikasomea. Hilo ndio wazo langu.
Soko la sasa la mziki limegeuka sana. Na wasanii mnapitia changamoto nyingi. Hizi changamoto ni gani ambazo mnazipitia kwa sababu ya kubadilika kwa hili soko la mziki wa Bango?
Changamoto zinaletwa na wajua sasa zikishakuwa zimeundwa groups nyingi na zile groups hamna umoja, hakuna umoja, basi utakuta sasa ndio inaleta zile mnaita changamoto. Maanake hivi sasa utaona kama ambao kila group yapiga mbio kwa upande wake, kila mmoja ataka kuangalia upande wake ufaulu au mambo ya upande wake yawe sawa na nini na nini na nini. Sasa hiyo ndio huwa inaleta shida fulani. Kwa mfano nikikupa mfano mmoja tu, kwa mfano bendi yangu nataka kucheza mahali fulani, venue fulani, nimekwenda weka makaratasi yangu nimeeneza. Haya, bendi nyingine nayo yataka kucheza mahali fulani ambapo pengine ni deti nyingine, ataka kuweka makaratasi, ankuja ona yale makaratasi nimeweka mimi, atafinika. Hachagui mahali ambapo pako free, atakwenda kwa ile ile karatasi ambayo ninaiweka, ataweka juu yake, atazima. Sasa hiyo ndio kusema kule hakuna umoja, hakuna umoja, na hizo ndio changamoto tuko nazo. Kuna mambo mengi ambayo kusema kweli bado hatuelewani, manake kama hivi saa ingine musician ahame kutoka bendi hii aende bendi nyingine, pengine bendi hii mmesikizana malipo ni kadhaa, na pengine atakuja mtu mwingine amwambie, ah, wewe walipwa hivyo, njoo huku kwetu sisi tutakulipa, tutakuongeza hivi, tutakulipa hivi na hivi. Basi yule mtu atafanya haraka bila kufikiria, atatoka hapa atakwenda kule kule, pengine atadanganywa siku mbili tatu, alafu kule mambo yanakuwa mabaya. Mambo yakiwa mabaya tena, sasa afikiria kurudi huku. Sasa na wewe ukifikiria huyu mtu amenikimbia kwa shora nini, ufikiri kumrudisha tena kwenye bendi yako. Sasa yani kuna mambo mengi, mambo kadha wa kadha katika mambo ya kimusic ambayo huwa yanasumbua.
Kama mwanzilishi, pengine ni watu kama wangapi ambao wamepitia mikononi mwako?
Lo, hata siwakumbuki ni wengi sana, maanake wengine wanifanya kama mimi ni mwalimu kufundisha wanafunzi wakienda wakuja bendi kadha wa kadha hapa, napiga nao siku mbili tatu, wasikia kijana shahepa kwenda bendi nyingine. Haya, ni wengi, siwezi kuwakumbuka, ni wengi, ni wengi.
Na je, hawa vijana baada ushawafundisha wanarudi kukupa shukrani ama kila mmoja akienda ndo hivyo, kila mmoja na nguvu zake?
Wengine wanashukurani, wengine hata pengine hata akifika huko kwengine nda zidi kusema maneno mabaya, kwenda kusema "Ah, yule mzee bwana hivi na hivi sijui na nini", yaani na kwenda kutia maneno ambayo kwangu mimi nikiangalia hata sina dhambi naye. Basi sasa huwa sielewi mambo kama hayo anayosema huko nje ni mambo gani. Basi anyway ni hili ni shida tu, labda niseme ni shida za kitoto au sijui namna gani, maanake kila mmoja ana fikira zake dunia hii.
Nimebaki na maswali matatu tu, lakini hili linaenda kwa wale vijana ambao wanaibuka katika mziki kwa sasa. Kuna mziki wa kizazi kipya, kuna mziki wa bango. Uko na wasia gani kwa yule ambaye anaingia katika mziki?
Iwe music ya bango, iwe music ya kizazi kipya, iwe music ya aina.